Nikamwambia kwa kweli Kanumba sijawahi msikia tangu nimefika hapa, wala kumuota wala kufanya nini. Mimi naomba usiniulize habari za Wastara. Yaani ni mtu ambaye nilishamfuta katika akili yangu na wala sitaki hata kusikia lolote kutoka kwake. Ni waongo mimi, wazo hilo wala sina. Mimi nimekutolea mfano, ni nani aliyekufa akarudi? Yupo? Hizi ni kiki tu, lakini siko huko mimi.
Yes, ni mahojiano ya moja kwa moja na mama yetu Mama Kanumba Madoa TV. Tumefunga safari kutoka makao makuu ya Madoa TV mpaka huku Kimara Temboni kwa ajili ya kuzungumza na mama yetu Mama Kanumba na aweze kuyafahamu yale mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Mama Kanumba, habari ya uzima?
Habari ya uzima ni nzuri tu, ila baridi, kifua kinanisumbua.
Pamoja na kifua, lakini umependeza sana.
Umependeza? Mambo yote kwa Yesu.
Yaani nazidi kuwa binti mdogo tu.
Mambo kwa Yesu. Kisha jikabidhi kwa Yesu. Unarudi ujana.
Kitu fresh.
Kila kitu fresh.
Na bwana, twende moja kwa moja, ulikuwa una ziara kule nchini Burundi, ulienda na mkafanya kazi. Hebu tuanzie hapo. Safari ya Burundi ilikuwaje kwaje labda?
Safari ya Burundi kwa kweli niliwashukuru, walikuwa na Burundi Festival, wanatoa tunzo kwa wasanii waigizaji. Sasa kati ya watu waliopewa heshima ya juu ni marehemu Steven Charles Kanumba. Kwa hiyo walinialika, nikaenda nikahudhuria hiyo sikukuu yao ya kutoa tuzo. Nilienjoy sana, walinipokea vizuri mno sana sana. Nawashukuru sana wana Burundi.
Na baada ya simu ulijisikiaje baada ya kupigiwa simu kwamba Mama Kanumba njoo bwana Burundi, kuna tuzo huku ya mwanao je uwakilishe?
Yaani unajua kwamba unapigiwa simu alafu ujiamini, unaenda kwenye kioo unajiangalia. Hivi kweli ni mimi nilimzaa Kanumba? Kweli ni mimi? Baadaye unasema ndio ni mimi. Asante Mungu, kumbe mwanangu anakumbukwa na nchi nyingi.
Na wana Burundi sasa wanasemaje kuhusiana na Kanumba, kuhusiana na kazi zake, lakini pia kuhusiana na wewe?
Wana Burundi kwa kweli kazi za Kanumba wanazipokea na mimi wananipokea, wananiona kwenye tamthilia. Especially tamthilia ya Uba ile nilivyombeba Nandi kawa mbuzi, yani wakina mama wengi waliguswa.
Umeenda Burundi na tumeona umeshuti kazi kule. Kwa ufupi unaweza kutuambia labda kwa muda ambao ulikuwa kule umeonana na wasanii wa Burundi, utofauti kwa wapi kati ya Burundi na Tanzania waigizaji?
Kwa kweli Burundi hawajapiga hatua kama sisi, lakini wako kwenye hatua ya kuwa kama sisi na wanapenda sana kuigiza, na walio wengi kila mtu anakuambia mimi nataka niwe kama Kanumba, mimi nataka niwe kama Kanumba, ndio hivyo. Lakini wapo waigizaji tena wazuri sana. Nimeigiza nao, nimecheza movie tatu. Wako vizuri sana.
Piga pesa ya maana sana.
Amna ndugu yangu. Nilienda, mwenyeji wangu sasa alikuwa anaitwa Abel, jina la pili gumu hilo. Huyu ni mwanangu na ni star wa Burundi. Kwa hiyo niliondoka naye, ndiye alikuwa mtu wangu wa karibu sehemu zote hizo natembea na acting kote nilikuwa naye.
Na kuna ile kazi ya filamu naona umecheza kule, kuna ile scene umelala kitandani pale. I say noma sana. Upo kitandani na mjamaa dogo dogo ndo mpenzi wako Mama Kanumba. So poa. Ilikuwaje?
Ile scene unajua alininyanyasa, alinitukana mpaka ona vindevu vyako vina mvi vyote. Lakini ni ngumu. Umri wangu miaka 60 na unacheza na mpenzi mwenye miaka 30.
Si mdogo nakwambia amelala pale kitandani. Mambo ni hatari sana.
Yaani kwa kweli, lakini ujumbe ulifika. Ujumbe ulifika na nikashauri jamani, sisi wakina mama utu uzima huu usije ukasema ukubwa ni umri ni namba. Hapana, inafika wakati unaacha hayo mambo. Kwa hiyo nilicheza, ujumbe ulifika nikiwa mtu mzima, nampenda mtoto mdogo, ananinyanyasa mpaka nikawa chizi, kama ukiendelea kuangalia.
Chizi mapenzi.
Chizi mapenzi.
Okay, tunaamini Burundi walipokea vizuri na wakaona kawaida. Kwa huku Tanzania ilikuwaje? Maana waigizaji wa Tanzania bwana, maneno maneno, Mama Kanumba umemuona ile scene ya pale, umemuona kuna mtoto mdogo, ilikuwaje?
Ninachoshukuru Watanzania wanaelewa maana ya filamu, wanajua sio kweli, ni ujumbe na nawakilisha ujumbe. Kwa hiyo hawakuipokea vibaya, walinipongeza, Mama Kanumba, tunakupa hongera kwa hivyo unakubali, yani unakuwa flexible. Kila unapohitajika kucheza hivi unacheza hivyo hivyo. Kwa hiyo walipokea vizuri na wakanipongeza.
Na tumeanza na tumeenda Burundi, labda kuna nchi nyingine ambazo Mama Kanumba utafika kwa ajili pia ya kumwakilisha Kanumba, lakini pia kuzungumza na mashabiki wa Kanumba, lakini pia mashabiki wako.
Kuna Kongo tayari nishapata mwaliko, wako kwenye maandalizi, wakiwa tayari naenda Kongo.
Ni miaka 10 sasa hivi hatuko naye marehemu Steven Charles Kanumba ambaye ni mtoto wako. Kwa miaka 10 bila Steven Charles Kanumba, maisha yako vipi?
Kiukweli kwanza huwa nasema kama marehemu mwanangu angekuwepo mimi nisingeingia kwenye game ya sanaa. Mwanangu alikuwa ananipenda, ananipenda, ananipenda sana. Na alikuwa anasema mama, umehangaika na sisi kutusomesha, umetulea single mother. Kwa hiyo huwa na misi uwepo wake, hasa ninapokosa hela, ninapofanya nini, huwa naumia sana. Laiti kama angekuwepo ningekuwa na maisha mengine. Lakini hata hivyo namwambia Mungu asante. Mungu ana makosa. Kwa hiyo yote nimeyapokea na ndio maana unaniona napendeza na nawiri. Moyo wangu umejiachia.
Na unasema kwamba labda angekuwepo Kanumba usingeingia kwenye uigizaji. Ina maana umeingia kwenye uigizaji kwa sababu ya kuziba lile pengo la mwanao ama iko vipi?
Kiukweli kwanza uigizaji mimi nilikuwa naigiza nikiwa shuleni. Baada ya pale nikawa mama wa familia, kazini nikawa nimeacha. Kanumba akaja kuchukua ile nafasi. Sasa nilivyokuwa naenda Kanumba ananiambia mama, sasa ni wakati wako wa kukaa kurelax. Sasa wakati anatoboa Mungu akamchukua. Kwa hiyo ikabidi nirudi kwenye ile fani ili niendeleze jina lake lisipotee.
Okay. Na tunaona sasa hivi bwana, kuna baadhi ya TV mbalimbali wanaonesha kazi za Kanumba, hata sisi watu tunaziangalia sana. Vipi labda ameshawasiliana kwamba una chochote ambacho unakipokea ama iko vipi?
Kiukweli mimi sina hati miliki yao. Na naishukuru serikali yangu awamu ya 5 ilisimama. Si unajua wakati ule wasanii walikuwa wanauza mpaka hati miliki. Yaani mtu anauza mpaka roho yake. Kwa hiyo sasa hivi wale walouziwa ndio wenye haki. Ila naishukuru serikali yangu ilinisimamia ikanitetea nikapata haki ya mwanangu. Yaani waliamua kutuonea huruma, maana ilikuwa mimi na Majuto. Lakini serikali yetu ilisimama kidete kututetea tukapata haki yetu. Kwa hiyo mimi hata sasa hivi wakionyesha sina sauti nao wala sina ubaya nao na wala sina mamlaka nao.
Na ilikuwa ni mwaka gani toka mmeanza kupokea? Pata.
Sikumbuki vizuri, lakini baada ya kifo cha Mzee Majuto. Kwa hiyo waliopata ni familia ya Mzee Majuto.
Ukiangalia ni muda sana, lakini bado sasa hivi zinaendelea kurushwa na kazi.
Sasa nitafanyaje? Lakini nashukuru serikali ilinitetea angalau nikapata. Kuliko ni wakati ule ulikuwa naonyesha mimi naambulia kulia tu sipati chochote. Sasa hivi wale wenye hati zao ndo wanaendelea na sasa hivi mimi naishukuru serikali ilivyoamua kwamba msanii asiuze hati miliki yake. Sasa hivi kwa hiyo hai iliyowapata wakina marehemu Steven Charles Kanumba haitawapata wengine. Kwa vile serikali imesema uza kazi lakini usiuze hati miliki. Kwa hiyo kama msanii anakufa, ile hati miliki inaenda kulinda familia yake. Kwa anapotoa, wanapoonyesha, familia inalipwa.
Na hivi hivi ishaitokea siku labda unachukua unakuwa tu umemkumbuka mwanao Kanumba, unachukua CD unakuwa unaangalia?
Hapana. Yaani nilishindwa kabisa. Hata wakianza kuonyesha kwenye TV na Amisha Station. Nimeshindwa kabisa. Miaka 10 lakini nimeshindwa kuzoea. Ila namuomba Mungu anitie nguvu. Kila kunapokucha mimi namuona kama Kanumba nilikuwa naye jana. Tena namuona, nakumbuka zile enzi akiwa mdogo, namtania, tunacheka, namshika mkono, tunaenda kanisani, naenda shule. Kwa hiyo hali ndio hivyo. Hata wengine kulia msiba usoisha, analia sana, halijamkuta. Likimkuta hata sema tena. Unajua mzigo wa mwenzio huwezi kujua kama ni mzito mpaka uubebe.
Nakumbuka na Wasta isha kusema kwamba Mama Kanumba anapenda sana kuongea hivi na hivi, ilishaje?
Mimi nilimsamehe. Maanake baadaye nikamwona naye kachukua mtoto wa Sajuki anamnadi pale kwenye, tulikuwa na kikao cha wasanii, nikasema Mungu ana miujiza yake. Wewe ulionitukana mimi leo wewe unafanya hivi. Kwa hiyo nilimsamehe. Sina kinyongo naye.
Sasa hivi wewe na Wastara mko sawa kabisa?
Sijawahi muona. Unajua mimi Stara hakuwa rafiki yangu na sijawahi kukaa naye. Alisijui kwa anatafuta kiki, sijui kwa anataka kumfurahisha huyo, sijui. Mimi sijawahi kaa naye Wastara. Namuonaga tu kwenye ma TV.
Na enzi labda enzi za uhai wa Kanumba, ni neno gani ambalo huwa unalikumbuka mpaka leo kwamba alishai kuambia mama hivi na hivi na hivi, yani ukikaa unasema dai sema nangu japokuwa ameenda lakini kuna siku moja alisha kuniambia neno kama hili ili ibaki kama kumbukumbu kwangu?
Maneno ni mengi sana. Kanumba kwanza alikuwa ananiita we mke wangu, alafu nikimwambia unajua, anasema leo tunazindua movie yetu mama, utakuja? Anambia sina nguo ya kuvaa. Anacheka, ambia hapo tayari unataka kunipiga. Tunataniana. Yaani ni mengi, ni mengi sana mwanangu, ni mengi mno. Ndio hilo la utani, tulikuwa tunataniana sana.
Nilipata za mitaani bwana, nasikia ulienda mahakamani eti.
Kufanya nini? Mahakamani kufanya nini?
Nasikia bwana ndugu yako Mama Kanumba kaenda mahakamani kumshtaki Zumaridi. Nikasema hey, Zumaridi tena imekuwaje kwaje?
Ni waongo. Mimi sijaenda mahakamani. Na wala sipataki wala sipatamani kabisa mahakamani. Nimshtaki kanifanya nini? Mimi sijaenda mahakamani wala nda kwanza wewe ndo nakusikia wewe.
Sikia bwana, nikasema kwamba hey, Zumaridi amefanya nini kwenda mahakamani tena wao kwa sababu eti alimwambia atamfua Kanumba. Nikasema hapana. Tena Mama Kanumba nitamuuliza ile swali na atajibu na nitawaletea Madola TV mpate kuangalia.
Hapana, sijaenda mahakamani na wala sijawaza kwenda mahakamani na wala sina wazo hilo. Zumaridi aliniita kama wengine wanavyoweza kuniita, akaniuliza maswali nikamjibu, nikamwambia kwa kweli Kanumba sijawahi msikia tangu nimefika hapa wala kumuota wala kufanya nini. Tukamalizana na nashukuru alinipokea vizuri, wale wafuasi wake walinipokea vizuri pale airport, wakanipeleka mpaka kwake. Kwa hiyo mimi tulimalizana salama. Ami mambo ya mahakama wala sioni kosa lolote. Nani alifufuka jamani? Mwisho unakufuru. Tangu Yesu ameenda mpaka leo tunamsubiri. Hajawahi kurudi. Leo hivi nimpeleke Zumaridi kwa ajili ya kumfufua Kanumba? Hapana.
Kasika sana kwa kuwa kumfufua Kanumba na ulikudanganya.
Hapana, ni waongo mimi. Wazo hilo wala sina. Mimi nimekutolea mfano, ni nani aliyekufa akarudi? Yupo? Hizi ni kiki tu, lakini siko huko mimi.
Tulizungumza na Wastara akasema kwamba Mama Kanumba ni kama vile alikuwaje sikujui kwenda mpaka kule alikuongelea pia.
Wastara ni nani? Huyu Wastara wa
Kwamba mliitwa wote lakini yeye hakwenda huko kaenda.
Mimi naomba usiniulize habari za Wastara. Yaani ni mtu ambaye nilishamfuta katika akili yangu na wala sitaki hata kusikia lolote kutoka kwake. Na bahati nzuri sijawahi hata kumuona. Kwa hiyo masuala ya Wastara naomba tuyaache.
Lakini pia Mama Kanumba ulikuwa urafiki na ulikuwa ni mtu ambaye mna maelewano mazuri sana na Zumaridi toka ameenda mahakamani, labda una taarifa zake?
Sina hata namba yake.
Sasa kwa nini wakati
Haya yameisha, kila jambo na wakati.
Na chochote kile ambacho ulitamani labda kumalizia?
Mimi kwa kweli nawapenda sana mashabiki wangu na naomba muendelee kunisapoti kazi zangu, na mimi nitafanya kila, yani nitajitahidi japokuwa na utu uzima wangu, lakini nitajitahidi kuongeza bidii ili niendelee kuwafurahisha. Nawapenda sana, asanteni sana. Naomba tuwe na umoja, tupendane, tusiwe na mapenzi ya kinafiki ya usoni, moyoni unamwombea mabaya mwenzio. Hapana. Tuwe wazi, tuwe wa kweli, tupendane penzi la kweli. Mungu atasimama kati yetu. Amin.
Mawasiliano kati ya wewe na Lulu yako vipi?
Sina jibu hapo.
Si mpaka simu Mama Kanumba?
Sina jibu naye.
Hata kwenda kumsalimia ana mtoto sasa hivi.
Nakwambia sina jibu naye. Yaani ni kati ya watu ambao sina cha kuwaongelea.
Unasema kama ana mtoto.
Sijasikia.